Hello dear friends, welcome again to my channel is Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kuna habari mpya kutoka Baraza la Mitihani la Taifa, yani NECTA, especially kuhusiana na wanafunzi wa kujitegemea ambao wanatarajia kufanya mtihani mwezi Mei 2025. Dirisha la kusajili limefunguliwa. Nimekuwa nikishuhudia watu wanakuja kuulizia utaratibu wa kusajili wakati muda wa kusajili ukiwa umepita. Sasa dirisha limefunguliwa na hatua za usajili ziko kama ifuatavyo. Nitakusomea tangazo hili ambalo limetolewa na Baraza la Mitihani ili uweze kujua taratibu za kufuata. Anasema Baraza la Mitihani la Tanzania, Katibu mtendaji Baraza la Mitihani la Tanzania anapenda kuwajulisha watu wote wanaotarajia kufanya mtihani wa kidato cha sita mwezi Mei 2025 kama watahiniwa wa kujitegemea kwamba: moja, kipindi cha kawaida cha usajili wa watahiniwa wa kujitegemea kitakuwa kuanzia tarehe 1 Julai hadi tarehe 30 Septemba. Tarehe 1 Julai hadi tarehe 30 Septemba 2024 kwa ada ya shilingi 50,000. Aidha, watakaosajili kwa kuchelewa, yani kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 31 Oktoba 2024 watalipa shilingi 65,000. Hakutakuwa na usajili mwingine baada ya tarehe 31 Oktoba 2024. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 Julai, yani kuna mwezi wa 7, wa 8 na wa 9 ni shilingi 50,000. Ukichelewa zile penati ni kuanzia tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 31 Oktoba, ambapo baada ya kulipa 50,000 utatakiwa ulipe shilingi 65,000. Sasa namna ya kufanya usajili unafanyikaje? Usajili utafanyika kwa njia ya mtandao, yani online. Aidha, kabla ya kusajili, waombaji wanapaswa kwenda kwenye vituo vya mitihani kuchukua namba rejea, reference number zinazotolewa bure na kufanya malipo ya ada kupitia benki kwa kutumia control number. Yaani wewe unatarajia kufanya mtihani mwezi wa 5, hatua ya kwanza unatakiwa uende kwenye kituo ambacho unatarajia wewe kwenda kufanyia mtihani kama mtihani wa kujitegemea. Pale utapewa reference number ambayo baada ya hapo utatumia control number ambayo inapatikana kwenye mfumo, au unaweza ukaenda posta ambapo pia wanaweza wakakupa control number ya kulipia, na ukishalipia ndo anaeleza kwamba hapa wa ufafanuzi kuhusu utaratibu na hatua za kufuata katika kutengeneza control number na kujisajili umetolewa katika tovuti ya Baraza la Mitihani la Tanzania www.necta.go.tz na kwa wakuu wa vituo vya watahiniwa wa kujitegemea pale pale ulipoomba, na wengine waga wanafanya application maeneo ya posta. So unaweza ukapewa hiyo control number na uka apply, lakini waombaji wote wanasisitizwa kuhakikisha wanasajili mapema, kwani mfumo wa usajili utafungwa baada ya kipindi cha usajili kukamilika. Imetolewa na katibu mtendaji Baraza la Mitihani. Sasa nimeona ni kuinform hii kwamba dirisha limeshafunguliwa, ni vyema ukasajili mapema. Kusajili kuna faida kwamba kwanza inakupa motisha, inakuongezea morali wa kusoma, lakini pia inakuhakikishia, inakupunguzia gharama. Kama hizi sasa hivi ni shilingi 50,000, unaweza kuokoa shilingi 15,000 utakapokuwa umesajili mapema. Nimeona nikupe hii update ambayo imetolewa na Baraza la Mitihani. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. See you next time. Bye bye.